Nadhani wengi mnamfahamu msanii huyu wa muziki wa hip hop kutokea hapa nyumbani Tanzania, Professor Jay. Professor Jay ni mmoja ya wasanii ambao waliweza kuwashawishi wazazi, baadhi ya wazazi ambao walikuwa wakiamini kuwa muziki ni uhuni, lakini pia aliweza kuaminisha wazazi lakini pia na vijana kuwa muziki ni biashara kama zilivyo biashara nyingine. Lakini pia yeye ni mmoja ya wasanii ambao wamepata mafanikio makubwa sana kwenye muziki, lakini pia baadaye wakaona wajiingize zao kwenye siasa na wakafanya siasa, akawa mbunge wa Mikumi. Lakini ya Mungu mengi bana, tuliona kile ambacho kilitokea, akapatwa na ugonjwa na akalazwa hospitali, lakini pia hospitali akawekwa kwenye chumba cha ICU, chumba cha wagonjwa wenye hali mahututi, na of course alikaa hospitali kwa kipindi kirefu sana. Wengi walizusha taarifa za kifo, wengi wakawa wanasema Professor Jay amepata ugonjwa wa ukimwi. Maneno mengi sana yalizungumzwa, na of course hata ukirejea kwenye nyimbo yake ile ambayo alimshirikisha Diamond, kuna baadhi ya verse alikuwa akizichana, naona kama ni vile alijiimbia. Yaani ukienda kusikiliza ule wimbo ambao ameimba na Diamond, ukisikiliza baadhi ya verse zake vile ambavyo alikuwa akichana, anasema kuna watu walimzushia na ukimwi, kuna watu walimzushia amekufa. Ukitazama ndo vitu ambavyo vinatokea sasa hivi, na naomba nikwambie pia mapema ya leo, jioni ya leo kumradhi, zilitokea taarifa kwenye mitandao ya kijamii zikisema kuwa Professor Jay hatunaye tena duniani. Kiukweli taarifa hizo ziliwastua watu wengi na mimi pia nikiwa ni mmoja wapo. Baada ya kuona zile taarifa kwenye mitandao ya kijamii nilijaribu kumpigia kaka yake, japo hakuwa hakipatikana. Na kwa ubaya zaidi Professor Jay naye kwa muda ule simu yake ilikuwa busy sana, kwa hiyo ikabidi nitulie ni relax. Lakini pia Mungu ni mwema. Moja ya radio kutokea ya hapa nyumbani Tanzania ilimpigia simu na waliweza kumpata, na Professor Jay alikanusha zile taarifa, na of course taarifa zilimuumiza sana kwa kile ambacho watu walikizungumza. Unajua mpaka mtu anakuzushia kifo, umekufa na nini, unajua si kitu kizuri. Inaweza kana kuombea mabaya, lakini pia ni kitu ambacho kinaweza kikakuumiza sana. Hebu imagine Professor Jay leo amezushiwa kifo, ni simu ngapi zimepigwa kwake na unadhani atakuwa anajisikiaje? Yaani anaona kama watu wamemchoka sasa, wanataka mwamba afe na vitu kama hivyo. Sasa Professor Jay alivyopigiwa simu akasema, "Nimepokea simu nyingi na watu wakiwa na taharuki, wengine wanalia mpaka nje ya nchi. Habari haina ukweli wowote, mimi ni mzima kabisa, siumwi mafua, siumwi chochote, niko vizuri kabisa. Naomba Watanzania wapokee habari, niko vizuri na naendelea vizuri kabisa, wapuuze huo uzushi uliotokea." Professor Jay amesema hivyo, na ukitazama ukisoma hiki ambacho Professor Jay amekisema, anajaribu kuwapa watu moyo kuwa yeye ni mzima, lakini pia anasema amepokea simu nyingi sana kutoka nje ya mipaka ya Tanzania, wengine wakiwa wanalia wakidhani kuwa Professor Jay kweli amefariki dunia, which is not true. Professor Jay yuko mzima wa afya na kama ambavyo ameweza kusema hapo. Mimi ningependa nione comment yako hapo chini, unawaambia nini hawa watu ambao wamekuwa wakizusha vifo vya watu maarufu? Kuna peji moja huko TikTok, kazi yake yenyewe ni kuzusha tu watu wamekufa, mtu fulani kafa, na ni wasanii wengi kweli wameuliwa. Yani kwenye ile peji ya huko TikTok, huyo jamaa waga anaandika tu RIP mtu fulani, RIP mtu fulani, which sio kitu kizuri. Yaani niambie comment yako hapo chini, unadhani watu wa namna hii ambao wamekuwa wakitoa taarifa za hivi za uongo kuwa mtu fulani amefariki wachukuliwe hatua gani? Dondosha comment yako hapo chini. Mimi naitwa Kapingu aka Joe. Ni follow kupitia ukurasa wangu wa Instagram, mambo ya mpango mzima. Mpaka baadaye, bye bye. Lakini pia usahau kusubscribe hapo chini.